بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala almabuthi rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote tunamshukuru Allah kwa kuweza kutukutanisha kwa mara nyingine kwa ajili ya mfululizo wa vipindi vyetu vya somo la elimu ya dini ya Kiislam kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tupo katika fani ya Qur'ani kidato cha nne, na biidhnillah leo tutaangazia miongoni mwa sura zilizochaguliwa katika zile sura nne ambayo ni Suratu Dhuha. Tuliona Suratu Nashrah katika kipindi kilichopita, tukaona vile vile na Suratu Tin. Tafsiri ya sura hizo na mafunzo mbalimbali yanayopatikana katika sura hizo. Kwa hiyo na leo tutaangalia sura hii, Suratu Dhuha. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Wadhuha, na apa kwa mchana. Walaili idha saja, na kwa usiku unapotanda. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, hakukuacha Mola wako wala hakukasirikia ewe Nabii Muhammad. Walal akhiratu khairun laka minal ula, na bila shaka wakati ujao utakuwa bora zaidi kuliko uliotangulia. Wala saufa yutika rabbuka fatardha, na Mola wako atakupa mpaka uridhike. Alam yajidika yatiman faawa, je, hakukuta yatima akakupa makazi yaliyokuwa mazuri ya kukaa. Wawajadaka dhalan fahada, na akakukuta hujui kuongoza njia akakuongoza. Wawajadaka ailan faaghna, na akakukuta fakiri akakutajirisha. Fa amma alyatima fala taqhar, basi usimwonee yatima. Wa amma saila fala tanhar, na wala usimkaripie aulizaye. Wa amma binicmati rabbika fahaddith, na neema Mola wako uisimulie kwa kushukuru na kufanya amali zilizokuwa njema. Sura hii ni sura ya 93 katika mfululizo wa sura kwenye msahafu, na ni sura ya 11 kushuka katika mfululizo wa wahai, ikiashiria kwamba ni katika sura za mwanzo mwanzo kabisa kumshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Makka. Tunafahamishwa katika hadithi kuwa wahai ulisitishwa kwa muda mrefu kidogo kuliko kawaida aliyozoea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikifuatiwa na makafiri wa Kikureish kudai kusomewa wahai kwa kejeli. Baada ya wahai kukatika kwa kipindi kidogo, makafiri wa Kikureishi wakawa wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam wamsomee wahai kwa kejeli tu, kwa kuwa hawasikii tena kushuka kwa wahai. Kwa hiyo akamdhihaki kwa kwamba Mola wake labda amemkasirikia na kadhalika. Kibinadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akakumbwa na wasiwasi huo kwamba huenda labda Allah subhanahu wa ta'ala nimemkasirikia. Kila akijiuliza kwamba amekosea wapi hapati jawabu lolote. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akamshushia wahai huu wa kumliwaza kuwa hakumkasirikia, bali ni katika hikma yake kusitisha wahai ili kumpumzisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukio hili la kusitishiwa wahai lilimtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi cha mwanzo cha utume wake, pale alipokuwa bado hajazoea kuhimili mzigo mkubwa wa wahai. Kwa sababu hiyo, kipindi cha mapumziko kilikuwa ni cha lazima kwake yeye. Kwa hiyo baada ya kipindi kile sasa Ndipo baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozoea kubeba mzigo wa wahai, hakukuwa tena na ulazima wa kupewa vipindi virefu vya mapumziko. Kwa upande wa mafunzo, nini tunajifunza kutokana na sura hii? Ni kwamba maudhui makubwa ya sura hii kusudio lake ni kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoona katika sura iliyopita ambayo ni Suratun Nashrah. Lengo ilikuwa ni kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumuondolea dukuduku na huzuni iliyomsibu Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na kule kusitishwa kwa wahai kwa kipindi kirefu. Allah subhanahu wa ta'ala amemliwaza Mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa kumhakikishia kwa kiapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakumwacha, kwa maana hakumsusa wala hakumkasirikia. Kisha baadaye akampa bishara njema kwamba matatizo aliyokuwa akiyakabili katika hiyo hatua ya mwanzo ya ujumbe wake hayatadumu kwa muda mrefu, na kila kipindi kijacho kitakuwa ni bora kwake na kwa Waislamu na Uislamu kwa ujumla kuliko hata kipindi kile kilichopita. Pia akambashiria kwamba baada ya muda si mrefu atamneemesha vilivyo kwa kumwezesha kusimamisha Uislamu mpaka yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam atakaporidhika. Bishara hii ilipotolewa, hapakuwa na dalili kabisa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Waislamu wachache waliokuwa dhaifu kwamba watapata ushindi na kuufanya Uislamu uwe juu ya dini zote ulimwenguni. Kwa kipindi kile ilikuwa ni ngumu kuamini. Baada ya kipindi kifupi tu basi ahadi hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikatimia, ambapo haijawahi kushuhudiwa katika historia ya ulimwengu huu namna alivyofanikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba. Na haya yalipatikana baada ya mkataba wa Hudaibia, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwashinda maadui zake wote na Uislamu ukawa juu ya dini zote, kama ambavyo Qur'ani inatuthibitishia hilo katika sura ya 48 aya 28. Allah anasema, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Yeye ndiye aliyemtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uongofu na dini ya haki ili aishindishe juu ya dini zote, na Allah subhanahu wa ta'ala anatosha kuwa ni shahidi katika hilo. Sasa pamoja na bishara hii, Allah subhanahu wa ta'ala anazidi kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumkumbusha kwamba haiwi kwa Mola wake amkasirikie, kwani alimteua kuwa mtume wake kwa ulimwengu wote na kumwandaa tangu utotoni mwake ili aweze kuchukua jukumu hili adhimu na kuweza kulitekeleza ipasavyo. Allah akamhakikishia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yuko radhi naye kwa kumkumbusha neema mbalimbali alizomtangulizia hata kabla ya hii neema kubwa kabisa ya utume. Aliposema, je, hatukukukuta yatima tukakupa makazi mema ya kukaa, na hatukukuta hujui kuongoza njia tukakuongoza kwa kukupa utume, na hatukukuta fakiri tukakutajirisha kupitia kwa Bibi Khadija? Iweje hivi leo ambapo ndio hasa unahitaji msaada zaidi kutoka kwetu ili uweze kufikia lengo lililokusudiwa, ndio tena tukususe na kukasirikia? La, wallahi. Kwa hiyo baada ya maelezo hayo, Allah subhanahu wa ta'ala anamfunza mtume wake namna ya kushukuru neema. Akamwagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba awahurumie mayatima kama Mola wake alivyomhurumia na kumpa makazi yaliyokuwa mazuri. Kadhalika vile vile asiwakaripie wale wanaotaka kujua Uislamu na kuongoka, bali awe na rehma kwao na kuongoza kama Mola wake alivyomuongoza. Mwisho kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaagizwa na Mola wake kwamba atangaze neema zake alizompa, azisimulie neema hizo. Kwa maana kuzisimulia neema hizo ni kuzishukuru neema hizo kwa kuzitumia kwa ajili ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Neema kubwa aliyopewa Mtume pamoja na Waislamu wote ni neema ya Uislamu, kama Qur'ani inavyotufahamisha katika sura ya 5 aya 3, Allah anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Leo tumekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe ndiyo dini yenu. Hivyo kuisimulia neema hii kubwa ni kuishi Kiislamu, kufundisha Uislamu na kuusimamisha Uislamu katika jamii. Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake walitekeleza agizo hili na kuutawalisha Uislamu juu ya mifumo mingine yote ya maisha iliyokuwemo wakati wa zama hizo, na Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni shahidi juu ya hilo, kama pia Qur'ani inavyotueleza katika sura ya 48 aya 28, Allah anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Yeye ndiye aliyemtuma, aliyemleta mtume wake kwa uongofu na dini iliyo ya haki ili aishindishe juu ya dini zote, na Allah anatosha kuwa shahidi. Baada ya kuangazia mafunzo hayo, hembu sasa kwa kifupi tuelezee mafunzo kwa muktasari. Mafunzo kwa muktasari. Pamoja na kwamba sura hii imeelekezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumliwaza, mafundisho yake yanawahusu Waislamu wote wa zama zote mpaka kitakaposimama kiyama. Kwa hiyo fundisho la kwanza kwa muktasari ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwapia viumbe vyake ili hivyo viumbe kwa namna vinavyojulikana viwe ni ushahidi au dalili ya wazi ili kuyakinisha jambo linaloelezwa baada ya kiapo hiko. Ama jambo la pili, muktasari wa pili katika mafunzo ni kwamba hakuna kipindi chochote cha harakati za kuuisha na kusimamisha Uislamu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na msaada wa Allah. Hivyo Waislamu walioko katika harakati hizi za kuuisha na kusimamisha Uislamu katika jamii wasikatishwe tamaa na vikwazo mbalimbali vitakavyokuwa vinawafika, bali wawe na yakini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja nao na watashinda. Funzo lingine ni kwamba pamoja na hali duni walionayo Waislamu hivi sasa, wakifanya jitihada ya kujua Uislamu, kutekeleza na kufundisha kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake katika kipindi kigumu cha Makka, Uislamu utapata nguvu kila muda unavyosogea na hatimaye utafikia kilele cha kutawala katika jamii kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoutawalisha. Na Allah anasema katika Qur'ani sura ya 48 28, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Yeye ndiye aliyemtuma, aliyemleta mtume wake kwa uongofu na dini iliyo ya haki ili aishinde juu ya dini zote, na Allah anatosha kuwa shahidi. Ama jambo la nne katika mafunzo kwa muktasari ni kwamba Muislamu anatakiwa awe na tabia ya kuangalia walio chini yake kihali na kimali, na asiwaangalie walio juu yake, ili aweze kukinai juu ya neema alizoneemeshwa na Mola wake na kuwahurumia wale walio chini yake. Tabia hii pia itamwezesha kushukuru neema alizoneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine kwa muktasari, fundisho lingine ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala pekee ndiye mdhibiti wa mafanikio au shida. Huibadili hali moja hadi nyingine wakati wowote apendavyo. Kwa hiyo wajibu wetu sisi Waislamu ni kufanya jitihada za kuboresha hali zetu, huku tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya juhudi za maksudi za kusimamisha dini yake kwa mali zetu na nafsi zetu. Tukifanya hivyo tutafanikiwa kwa ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablikum wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadha lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfin amna ya'budunani la yushrikuna bihi shay'a wa man kafara ba'da dhalika faulaika humul fasiqun. Allah amewaahidi wale walioamini miongoni mwenu na kufanya vitendo vizuri kuwa atawafanya makhalifa katika ardhi kama alivyowafanya makhalifa wale waliokuwapo kabla yako, na kwa yakini atawasimamishia dini yao aliyowapendelea, na atawabadilishia amani baada ya hofu, wawe wananiabudu hawanishirikishi na chochote, na watakao kufuru baada ya hayo basi hao ndio wavunjao amri zetu. Mwisho kabisa katika mafundisho kwa muhtasari la sita ni kwamba hatuna budi kumshukuru Allah kwa kila neema tuipatayo, na njia bora ya kushukuru Ni kuitumia neema hiyo kwa mujibu wa maagizo ya Allah na kuzidisha dhikri na ibada za ziada kama vile kukithirisha swala za sunna, visimamo vya usiku, funga za sunna, kutoa sadaka na kadhalika. Neema kubwa tuliyopewa ni kuwa Waislamu. Hivyo ili tuwe waja wenye kushukuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatuna budi kujua Uislamu vilivyo, kuishi Kiislamu na kufanya jitihada za makusudi za kusimamisha Uislamu katika jamii. Tukutane katika kipindi kingine tumalizie sura miongoni mwa hizi sura zilizochaguliwa ambayo ni Suratul A'la. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.